Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Dr. Charles Tizeba ametoa kauli hiyo wakati akitoa ufafanuzi kwa waandishi wa habari muda mfupi baada ya kutoa kauli ya serikali bungeni kuhusiana na hali ya chakula nchini sambamba na jitihada wanazofanya kuyanusuru mazao ya wakulima ambayo yamekosa soko na yapo hatarini kuharibika.
Naomba nisisitize, tunajitahidi kujenga nchi ya viwanda. Sasa litakuwa jambo la hatari sana sisi tukianza tena kusafirisha nini mpunga, kupeleka hiyo shughuli ya kukoboa na kufanya nini kwenda kuwatengenezea ajira watu wa nchi za nje. Kwa kadri inavyowezekana watu waombe oda za kupeleka mchele na sio mpunga, kwa sababu mpunga tunakuwa kwa kweli tunawapelekea sio tu ajira, tunawapelekea pia hata yale nini zile mashudu sijui nini. Yani ni vema tukajikita kuendeleza kwanza viwanda vyetu vya ndani kwa kupeleka chakula ambacho kimeshafanyiwa kazi, kimeongezwa thamani. Kwa hivyo kwenye swala la mahindi nadhani kufikia kesho jioni, kwa mujibu wa wataalamu wangu, na lenyewe atakuwa amekamilisha. Kwa hivyo wananchi wenye kutaka kufanya hiyo biashara waendelee kwenda sasa kuomba vibali.
Pia ameeleza bunge mikakati ya serikali inayohusiana na chakula.
Kuhimiza wananchi kuhifadhi chakula cha kutosha kwa matumizi katika kaya, ikiwa ni pamoja na kuihamasisha sekta binafsi kuendelea kushiriki katika kutoa masoko ya kununua na kuuza mazao katika maeneo yenye uhaba. Nne, wizara inahimiza mamlaka za serikali za mitaa kuanzisha vituo vya kununulia mazao, market centers, ili kuzuia wanunuzi wa nje ya nchi kununua mazao mashambani.
Mara baada ya hayo, bunge liliendelea na shughuli zake za kawaida ambapo serikali iliwasilisha bungeni hapo muswada wa sheria ya mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali na ule wa baraza la wanataaluma ya kemia yote ya mwaka 2016 ambayo imetajwa kuwa itadhibiti wa kemia na matumizi sahihi ya kemikali.
Ni dhahiri kuwa sasa ili maabara hii iweze kuendelea kutekeleza majukumu yake hayo kwa ufanisi, haina budi kupandishwa hadhi kwa kupewa mamlaka kamili kiutendaji, lakini pia kuwa na sheria yake.
Kamati ya kudumu ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii pamoja na baadhi ya bunge amesema miswada hiyo imekuja kwa wakati mwafaka na itadhibiti mambo mbalimbali wakiwemo wakemia ambao wanatumia vibaya taaluma yao katika kutengeneza mabomu na mikorogo.
Kamati imebaini kuwa kesi nyingi za uchunguzi na zile za madawa ya kulevya zimekuwa zinacheleweshwa kutokana na maamuzi na mahakama kuwa na mkemia mkuu wa serikali amekuwa hafanyi uchunguzi bila kulipwa. Kamati inashauri huduma za uchunguzi zitolewe bure ili kuharakisha maamuzi yake. Hii itawezekana tu pale ambapo mkemia mkuu wa serikali atatengewa fedha za kutosha.
Ni kama mswada una base sana kupima pima hivi. Mimi ningetaka mamlaka ya mkemia mkuu, kwa sababu hii ndio maabara kubwa ya nchi ambayo kwa mara ya kwanza tunaanza kuianzisha, inakuwa na mamlaka kutosha. Ifanye takaza ugunduzi. Hapa kuna kimama ameshubuka sana uso, sio kwa madawa, kwa kemikali mbalimbali. Hao ni watu wanatakiwa wadhibiti. Hao watu wanaanza kufumbua hata dawa. Tuna mbolea ambazo zinaharibu ardhi, mazao hayapatikani vizuri. Hii ni kazi ya kemia hawa.
Kwa kumekuwa na ongezeko kubwa la wakemia. Sasa kuna wakemia wenye sifa na kuna wengine hawana sifa. Hawa wenye sifa wengine wamekuwa wakitumia taaluma zao vibaya kutengeneza madawa na kufanya hata kutengeneza mabomu ambayo yanahatarisha usalama wa nchi yetu. Lakini kutengenezwa kwa sheria ambayo itaweza kuwadhibiti wanataaluma wa kemia, mimi naona ni jambo jema, kwa sababu kutakuwa na baraza ambalo litakuwa la taaluma wa kemia, itaweza kusimamia utendaji kazi wa taaluma hawa wa wanakemia.
Hayo ndio mambo yanaendelea kujiri hapa bungeni mkoani Dodoma. Nikiripoti kutoka bungeni hapa mkoani Dodoma, mimi ni Sakwisa Mwaifuge wa ITV.